Wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Unajua nini? Sina wasiwasi tena kuhusu mambo yangu ambayo si sawa. Hayanibabaishi hata kidogo. Kutokuwa na wasiwasi kwangu kuna mkera shetani sana, karibu anapata na mshtuko wa moyo. Asubuhi ya leo nilifanya hivi kwa kina, lakini hebu niseme kwa haraka kwamba chochote kile kinachotutia ugonjwa, neno la Mungu ndilo dawa kwa roho zetu. Na wajua, kama kwa mfano, ikiwa nitatenda dhambi na niwe na hatia kwa sababu nimetenda dhambi, ninaweza kupata tiba kwa kusema Mungu hunisamehe. Ninaweza kupata tiba ya neema za Mungu na nipate uponyaji ndani ya roho yangu. Ikiwa nimekasirishwa na mtu fulani kwa sababu ameniumiza, ninaweza kupata tiba nzuri ya nimekusamehe na nipate uponyaji kikamilifu. Ikiwa ninakuwa mgonjwa kutokana na wivu ninaona kwa sababu mtu fulani amepata kitu ambacho mimi nimekitafuta sana na bado sijakipata, ninaweza kupata tiba kubwa zaidi ya kuridhika na roho yangu itapokea uponyaji. Lakini kuna suluhu moja tu kwa kila tatizo linalotukumba. Suluhu hilo linarejelewa kama muamini Mungu na tenda wema. Ikiwa umehifadhi akiba kubwa ya mambo haya mawili maishani mwako, unacho kile unachohitaji ili uwe mzima kila mara bila kujali ni ugonjwa upi unaouguza. Sasa tazama, maelekezo ya kuwa mwaminifu ni haya, yanatolewa na Daktari Yesu. Mgonjwa anaelekezwa ni yeyote yule. Chukua idadi kubwa kadri unavyohitaji kwa kipindi cha mlo unaohitaji, kujazwa hakukomi. Lakini unapaswa kutahadhari, jambo hili lina madhara yake. Yaani unapoanza kuwa mwaminifu, wow, kuna madhara yake ambayo ni amani, furaha, uthabiti, ujasiri, maisha bora. Na kisha ikiwa utayaunganisha na kutenda wema. Tazama, nafikiri wakati mwingi huwa tunafikiri ndiyo ninamwamini Mungu, lakini unafanya nini? Unapomwamini Mungu, je, unapanda mbegu njema katika maisha ya mtu mwingine tofauti? Na kuamini kuwa hata ingawa huwezi kusuluhisha tatizo lako mwenyewe, unaweza kumsaidia mtu mwingine, na kupitia kufanya hayo unapanda mbegu itakayoleta mavuno katika maisha yako. Na hata kutokee janga la kuogofya kama vile tetemeko la ardhi lililotokea nchini Nepal, ninaweza kwenda huko na kuhubiri ujumbe huu huu ninaowahubiria, kwa sababu haijalishi namna ulivyo, kila mara unaweza kupata kitu fulani unachoweza kumfanyia mtu mwingine. Na hakuna kitu kinachomkasirisha shetani zaidi kuliko pale anapokurushia tatizo kubwa, ila wewe unasema nitamwamini Mungu na nitamsaidia mtu mwingine. Sasa usemi huu tenda wema una madhara yake pia, na madhara yake ni furaha kupindukia, na tunuku lake liko mbinguni. Waona, mwamini Mungu, tembe zake ziko papa hapa. Na pia tunazo tembe za tenda wema papa hapa. Wajua, tunapokosa ufahamu na tunajaribu kutafakari kile ambacho Mungu peke yake ndiye anayefahamu, matokeo yake pekee ni hali ya kuchanganyikiwa. Ikiwa ningekuja hapa jioni ya leo na kuanza kwa kuuliza, je, ni wangapi wenu ambao wamechanganyikiwa kutokana na jambo fulani lililotendeka maishani mwenu? Wengi wenu wangenyosha mikono. Lakini tazama, ukweli ndio huu. Huwezi ukachanganyikiwa ikiwa utakataa kujaribu kutafakari juu ya jambo hilo. Ninaweza kuambia hivi sasa, Dave ni mtu ambaye hajaribu kutafakari kuhusu jambo lolote. Yeye husema tu kuwa Mungu anajua na atashughulikia jambo hilo. Ninatupilia mbali uwezo wangu. Nami nimefikia upeo huo kwa muda wa miaka 40, lakini nimepatwa na matatizo mara moja moja baada ya muda fulani, lakini ninaendelea vyema. Wajua, katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13, Biblia inasema kuwa tunafahamu sehemu tu. Tunafahamu sehemu tu, hatufahamu kila kitu. Hatupaswi kufahamu kila kitu. Haliwezi kuwa jambo bora kwetu kufahamu kila kitu.
Wajua, ikiwa kwa sasa hivi tungeweza kujua yale yatakayojiri maishani mwetu siku za usoni, wengi wetu wangekufa moyo na kusema sahau hayo. Au hata ikiwa ungejua namna ambavyo Mungu anadhamiria kukutumia au kukubariki siku za usoni, unaweza kujawa na kiburi na hilo litakuharibia mambo. Hivyo Mungu anatufunulia mambo tu kidogo kidogo kwa muda ufaao, kwani anafahamu hivyo ni vyema. Na hakuna jambo kama hilo. Hakuna haja kuwepo na uaminifu ikiwa tunafahamu kila kitu. Je, wajua kwamba Mungu hakika hangekuwa hata Mungu wako ikiwa ungekuwa unafahamu kila kitu anachokifahamu? Tunahitaji kuridhika kwa kumjua yule ajuaye yote, wala sio sisi kufahamu kila kitu. Je, baadhi yenu wanaweza kuchukua hatua ya imani jioni ya leo na kusema sielewi kile kinachoendelea maishani mwangu, lakini kamwe sitajaribu kukitafakari. Nitamwamini Mungu na nitatenda wema. Wow, tayari nahisi kutua mzigo. Wow! Wanaanza hivyo. Tazama, hoja ni hii. Shetani hutuma watu. Atakuja aketi karibu sana na masikio yako. Sasa utafanya nini? Utafanya nini hapa? Basi hiyo haina maana yoyote. Basi hayo yanaweza kutendeka vipi? Naam, hebu mtazame yule mtu aliye pale pembeni, hata hamhudumii Mungu ili hali amebarikiwa. Hebu eleza hayo. Ikiwa Mungu ni mwema sana, hilo litendeka vipi? Ikiwa Mungu anakupenda sana, hilo litendeka vipi? Na unajua nini? Hivi punde nitawaonyesha andiko linalosema kwamba Yesu alipata fununu kuhusu ripoti mbaya ambayo ilimfikia, lakini akapuuza. Wajua, ninaweza kumsikiza shetani, lakini si lazima nimwamini. Ninaweza kumsikiza, lakini si lazima nimuinamie. Na kila kitu anachokwambia masikioni, unapaswa tu kusema, si lazima nifahamu. Nitamwamini Mungu na pia kutenda mema. Nitamwamini Mungu na pia nitatenda mema. Nitamwamini Mungu na pia nitatenda mema. Na kila mara nitaibuka kuwa mshindi ikiwa nitafanya hivyo. Amen. Unapaswa kutahadhari kuhusu mambo yale yote ambayo shetani uongo wote anaofanya uusikie na kuamini. Je, kuna yeyote aliyechoshwa na kuchanganyikiwa? Je, umechoshwa na kuumwa na kichwa kwa sababu ya kufikiri, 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 kufikiri? Hebu nikwambie, ukombozi mkubwa kwa wengi wenu ungekuja ikiwa tu mngekoma kufikiri sana na kufikiri kila mara kuhusu kila kitu. Wewe anza tu kufurahia maisha yako kidogo kidogo. Unataka kumkasirisha shetani kwa uhakika? Mwamini Mungu huku ukifurahia maisha yako wakati ambapo Mungu anasuluhisha tatizo lako. Je, umenielewa? Wakati ambapo Mungu anasuluhisha tatizo lako, unaweza ukafurahia maisha yako. Hiyo ndiyo maana ya uaminifu. Uaminifu una maana kuwa siishi tena maisha ya taabu. Uaminifu una maana kuwa ninasahau mambo na ninafanya kila niwezalo, lakini sitajaribu kufanya kitu ambacho siwezi kukifanya. Haleluya! Mungu wangu, karibu ningepatwa na kichaa kwa miaka mingi ambayo nilikuwa nikitafakari juu ya kila kitu. Na wajua, wakati mwingine unapofikiri kuwa umepata jawabu, huwa hujapata majibu. Huwa unafikiri tu kuwa umepata majibu. Nitakwambia hivi, ulimwengu umejawa mambo ya siri. Biblia inazungumza kuhusu siri, siri ya Kristo, siri ya ufalme wa Mungu, siri ya mbinguni, siri ya Kristo ndani yangu, matumaini ya utukufu. Siri nyingi sana. Na kwa nini tunarindimwa na mambo ambayo hatuyaelewi sisi? Tunapaswa kula njama kutokana na siri hizi. Mhubiri Mike aliniambia leo kwamba kati ya filamu zote alizotazama, filamu zinazopendwa zaidi na watu wengi ni zile zenye siri. Ninapenda siri. Unapata kutekwa kabisa. Unakuja karibu hata zaidi. Lakini kwa nini kunapokuwa na siri katika uhusiano wetu na Mungu hivi kwamba wakati mwingine huwa tunapaswa kushangazwa na siri za mbinguni na siri za mafundisho ya mwili wa mtu wa pili katika utatu kuwa umbo kamili la Yesu Kristo na wa kiroho na hata binadamu, na siri za utatu, yani Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunapaswa tu kusema Mungu unapendeza sana, hakuna anayeweza kutafakari jinsi ulivyo. Hii ni siri ambayo hatutaweza kuitafakari. Biblia inasema Yesu atakaporudi tena tutamjua kama tunavyojulikana sasa hivi. Kutakuwa na kipindi maishani mwako ambapo utafahamu kila kitu, lakini sio sasa. Na ikiwa hutafanya jambo lolote tofauti, usiku huu wa Ijumaa tarehe 31 Julai mwaka wa 2015, hebu tia akilini kuwa utapitia maisha bila ya kujua mambo mengi, na unaweza kufurahia jambo hilo na uwe na amani tele. Sasa unapoamka asubuhi na kuanza kutafakari juu ya mambo fulani, fungua kinywa chako na useme, nitamwamini Mungu na pia nitatenda mema. Nitamwamini Mungu na pia nitatenda mema. Wakorintho wa kwanza 15:51. Sikilizeni na waambieni siri. Siri yenye ukweli, tukio lililoamuriwa na madhumuni ficha au ushauri wake Mwenyezi Mungu. Sisi hatutakufa sote, ila sote tutageuzwa. Basi kimsingi anachosema ni kwamba Kristo atakaporudi kutakuwa na baadhi ya watu ambao hawatakufa kamwe, kwa sababu wale ambao wako hai ulimwenguni wakati huo watakusanywa pamoja mawinguni, na wale wote ambao tayari wamefariki watafufuka na kuelekea mawinguni kumlaki Bwana. Na sote tutageuzwa, na sote tutageuzwa wakati wa mbiu ya mwisho kwa nukta moja, kufumba na kufumbua. Maana tarumbeta ya mwisho itakapolia, wafu watafufuliwa katika hali ya kutoweza kufa tena, na sisi tutageuzwa. Nakwambia maandiko haya ni ya kupaza sauti sana. Hili ndilo jambo tunalofaa kulitazamia sana. Unajua nini? Hata ikiwa Yesu atarudi, bado tutakuwa na mambo ambayo si sawa. Yeye hajali kwamba hukufikia hali ya ukamilifu. Anachokitaka ni moyo ukamilifu ambao unasonga kuelekea kwake, unaoelekea kwake, unaoelekea kwake. Na mimi huambieni kila wakati, amka kila siku na ufanye vyema kadri uwezavyo, na umruhusu Mungu afanye yale mengine yote usiyoweza kuyafanya. Na atakaporudi, kufumba na kufumbua, chochote kile ambacho si sawa kwako kitageuzwa. Na utakuwa kama yeye na utamuona kama alivyo. Unajua nini? Sina wasiwasi tena kuhusu mambo yangu ambayo si sawa. Hayanibabaishi hata kidogo. Na hali hiyo inamkera shetani sana, karibu anapatwa na mshtuko wa moyo. Unajua ni kwa sababu gani sina wasiwasi nayo tena? Kwa sababu karibu ningejitoa uhai kwa kuwa na wasiwasi juu ya jambo hilo kwa miaka mingi. Na unajua Mungu alinionyesha nini hatimaye? Sijashangazwa nawe hata kidogo. Nilifahamu kile nakipata nilipokuwa ninakupokea. Jamani, yaani unafikiri kwa hakika kuwa uliokolewa na kesho Mungu akasema, ah, hapana. Kwa hakika sikujua kama ungekuwa namna hii. Mungu hashangazwi na chochote kile kinachotendeka maishani mwetu. Watu wa nchi ya Nepal walishangazwa na tokeo la tetemeko la ardhi, lakini Mungu hakushangazwa. Na unaweza kushangazwa na baadhi ya mambo yanayoendelea maishani mwako hivi sasa, lakini Mungu hashangazwi na tayari ameandaa njia yako ya kujinusuru. Mungu tayari amepanga njia ya kupata suluhu, na kile unachopaswa kufanya ni kuendelea kuamini na kutenda wema. Ninapenda ujumbe huu. Siri, hebu tujiegemee kwayo badala ya kuyaondokea. Mstari wa 53, kwa maana ni lazima kila kiharibikacho kijivalie hali ya kutoharibika, mwili uwezao kufa ujivalie hali ya kutokufa. Sasa shikilia hapo hapo.
Basi mwili huu wenye kuharibika utakapojivalia hali ya kutoharibika, na kile chenye kufa kitakapojivalia hali ya kutokufa, hapo ndipo litatimia lile neno lililoandikwa, kifo kimeangamizwa, ushindi umekamilika. E kifo, ushindi wako uko wapi? E kifo, uwezo wako wa kuumiza uko wapi? Unaweza ukaondoka duniani, lakini kamwe hutakufa. Utakuwa kama yeye hata jinsi alivyo sasa hivi, na utaelewa kila kitu ambacho hukielewi sasa. Wajua, kuna vitu vingi ambavyo sivielewi na ambavyo havinichanganyi. Sielewi nguvu za mvutano wa dunia, lakini nafurahia sasa hivi. Sisikitiki kwamba sielewi mambo hayo. Sielewi kikamilifu michakato ya mfumo wa kupumua, lakini nashiriki na kufurahia kupumua. Sielewi jinsi miti na nyasi na maua yanaweza kunyauka wakati wa majira ya baridi na yakose uhai ndani yao, na kisha wakati wa majira ya machipuko huwa yana. Lakini huwa ninafurahia haya kila mwaka, nami husema, Mungu wangu, wewe ni mwema. Sielewi nguvu za umeme, lakini nazitegemea. Sijui ni kwa jinsi gani ninaweza kuandika rafa fupi kwenye rununu yangu na niitume arafa hiyo kwa mwanangu aliye kule India, na katika muda unaopungua dakika 5 nipokee ujumbe kutoka kwake. Sielewi, lakini naitumia kila siku. Kwa nini tunafikiri kuwa ni lazima tuelewe kila kitu kumhusu Mungu ambaye haeleweki kirahisi kuliko mtu yote yule? Sihitaji kuelewa kile ambacho Mungu anafanya maishani mwangu. Ninahitaji tu kumwamini kwamba ni mwema, na kila anachokifanya, nipende nisipende, sasa hivi nitakipenda hatimaye. Ninatamani kwamba hakika ningeweza kuwaelezea mambo yote ambayo niliyapitia maishani mwangu. Oh, ilikuwa vurugu isiyoweza kuaminika. Na kazi ambayo Mungu amefanya ndani yangu, kazi hiyo haijakuwa ya kupendeza yote, lakini ina thamani sana. Acha kumtoroka Mungu, acha kutoroka mambo yote yasiyo ya faraja kwako na kila kitu kilicho kigumu na kila kitu kinachokutia maumivu kidogo. Badala yake jipe moyo na useme, E Mungu, ninataka mapenzi yako yatendeke maishani mwangu. Tenda kile unachotaka kukitenda maishani mwangu. Nilipowapoteza marafiki wangu wote, nilibaki mpweke. Yaani mpweke. Ilikuwa hali ngumu yenye maumivu, lakini singeweza kwenda hadi hatua nyingine. Singeweza kubeba mzigo huo wote. Baadhi yenu mnayo mambo fulani mnayojaribu kubebana nayo na ni mizigo isiyo na uhai na unahitaji kuachana nayo na kusahau. Lakini ni kwa nini tunazidi kushikilia na kushikilia na kushikilia? Kwa sababu wakati mwingine huwa tunajihusisha sana na maumivu yetu hivi kwamba hatutaki kuyaachilia. Kama nilivyosema asubuhi ya leo, tunaweza kujifunza namna ya kufanya kazi ndani ya hali zetu za kutoweza kufanya kazi. Nilibarikiwa sana nilipotazama hili. Wajua, ukisoma hadi mwisho, jambo la mwisho ambalo Yesu alisema lilikuwa, Baba, ninaweka roho yangu mikononi mwako. Na kabla ya hapo alisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona? Hata Yesu katika utu wake alisema mbona. Wajua, ninaweza kuuliza mbona, lakini si lazima nipatwe na hali ya sintofahamu. Mungu, nionyeshe mbona ikiwa utataka kunionyesha, lakini ikiwa hutataka kufanya hivyo, bado nitakutumaini tu. Na unajua Yesu alifanya nini tena pale msalabani? Aliendelea kumwamini Mungu pale msalabani wakati ambapo alikuwa na maumivu ambayo hajawahi kuwa nayo. Jioni ya leo hakuna hata mmoja wetu hapa aliye na maumivu mengi kama alivyokuwa nayo Yesu pale msalabani. Tunaweza kujumuisha maumivu yetu yote pamoja na sintofahamu zetu zote pamoja, wala hata haziwezi kuanza kukaribia maumivu aliyoyapitia Bwana Yesu. Lakini unajua nini? Pale kwenye msalaba alikuwa anawapenda watu hadi mwisho. Kando na kusema ninajiweka mikononi mwako, pia kulikuwa na wezi pale pembeni. Aliwahudumia wezi hao. Alichukua muda wake akiwa na maumivu na kumhakikishia, utakuwa nami leo katika paradiso. Unajua kitu kingine kinachonipendeza? Alinena kwa ajili ya mamake. Jamani, katika hali yake ya maumivu alisema, Yohana, ninataka umshughulikie mama yangu.
Kuanzia mwanzo hadi mwisho alikuwa anamwamini Mungu na kutenda mema, kumwamini Mungu na kutenda mema, kumwamini Mungu na kutenda mema, kumwamini Mungu na kutenda mema. Wajua, tunapatwa na wasiwasi sana juu ya yale ambayo watu wengine wanatutendea, na mara nyingi hatutilii maanani jinsi tunavyopaswa kuitikia. Je, wafahamu kwamba huwajibikii mtu yeyote yule bali wewe mwenyewe? Na haijalishi idadi ya makosa mtu mwingine atakukosea, jambo la kipekee ambalo mimi na wewe tutaliwajibikia ni jinsi tulivyoitikia makosa. Amen. Tamalaki hadi nitakapokuja. Katika kitabu cha Luka, Biblia inasema kwamba Yesu akasema, je, nitapata imani duniani nitakaporudi? Wajua, haijalishi tatizo letu ni kubwa kiasi gani, kile Yesu anataka tukifanye ni kuamini tu. Amini. Imani rahisi kama ya kitoto. Sielewi Mungu, lakini ninaamini. Sielewi ni kwa nini nilipatwa na ugonjwa wa saratani miaka 25 iliyopita. Nilikuwa ninahubiri imani na kuweka mikono yangu juu ya watu nikiombea uponyaji wao waliokuwa na mambo kama hayo, lakini nilizidi kusema ninakuamini Mungu, ninakuamini, ninakuamini. Na alishughulikia jambo hilo. Kuna mambo mengi maishani mwangu ambayo siyaelewi. Sielewi ni kwa nini nguvu za umeme zilipotea katika jengo hili jana jioni. Ni jambo la kukasirisha sana. Ninamaanisha kwamba sielewi hayo. Lakini wajua, ninakuwa na ninanyooka. Je, kuna yote miongoni mwenu aliye na alama za kunyooka? Wajua, ikiwa hunyooshi katika imani. Jamani, wanawake hupatwa na alama za kunyooka wanapojifungua. Sote tunahitaji kuwa na alama za kiroho za kunyooka maishani mwetu. Tunahitaji kuwa tunajifungua baadhi ya mambo. Amen. Huu ni wakati ambao wanaume wanalazimika kupata alama za kunyooka. Mungu hutunyoosha maishani mwetu. Wangapi wenu wametembea na Mungu miaka michache na sasa umepata uwezo mkubwa wa kumwamini kuliko hapo awali? Amen. Je, si maisha huwa bora zaidi unapomwamini Mungu? Bila kujali tatizo lako ni lipi, jawabu lake ni muamini Mungu na utende wema. Ninapenda maandiko katika kitabu cha Yohana 11:40. Yesu akamwambia, je, sikukwambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Je, Mungu anatutarajia tufanye kazi gani? Kwamba sisi tuamini. Jamani, baadhi yenu niliposema kila kilicho karibu nawe kinatikisika, nanyi niliweza kuona mkiwa kana kwamba kuna maumivu chumbani humu jioni ya leo. Unajua nini? Na ninaelewa. Na tunachanganyikiwa kuhusu maumivu yetu. Ni jambo la kushangaza kuwa huwa hatuchanganyikiwi nyakati njema. Wajua, sijawahi kuketi chini na nikawa nimechanganyikiwa kuhusu. Oh, ninashangaa. Siwezi tu kutafakari ni kwa nini Mungu ananiruhusu niwe kwenye runinga nikionekana ulimwenguni kote. Jamani, siwezi, hilo unichanganya sana. Sijawahi kufanya hivyo hata mara moja. Mimi husema tu ndio. Lakini ikiwa angeniondoa hapa ningechanganyikiwa. Je, mnaelewa yale ninayoyasema? Hatuelewi. Wajua, kuchanganyikiwa kwetu huwa teule, na huwa tunachanganyikiwa tu kuhusu mambo ambayo hatuyapendi. Tunachanganyikiwa tu kuhusu mambo ambayo yanaleta maumivu. Hebu tumwamini Mungu na maumivu yetu. Je, baadhi yenu wanaweza kuchukua maumivu yenu jioni ya leo na kumwamini Mungu nayo, na useme, Mungu, jambo hili linaumiza sana, ninahisi kana kwamba siwezi kulistahimili, lakini ninakuamini na nitazidi kujaribu kuwa baraka kwa watu wengine, kwa sababu ninaamini kuwa hata kama inauma, wewe hunisaidia kuzalisha jambo jipya maishani mwangu. Kuna jambo la kufurahisha ikiwa kwa hakika utafikiri kulihusu. Kuzalisha mambo mara nyingi huwa na maumivu. Ina maana kuwa huwa na maumivu. Ikiwa utazalisha kitu fulani, usiogope kupitia maumivu yatokanayo na kuzaa huko. Wewe zalisha, kisha mruhusu Mungu atende kile anachotaka kukitenda maishani mwako. Amen. Baadhi yenu wanaelewa. Itakulazimu utafakari kwa kina zaidi ili uelewe ujumbe huu jioni ya leo.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.